Hili nadhani nimekuwa wazi wakati natoa maelezo yangu, maelezo ya Chama cha Wananchi CUF kwa umma wa Tanzania kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amekamatwa na baada ya kukamatwa ameingizwa katika kesi ya jinai, kesi namba 63, ni economic case ya mwaka 2020. Anwani ya kesi moja kwa moja inaashiria kwamba kukamatwa kwake na kesi yake havihusiani na tukio la mwaka 2021, na ndio maana yupo katika kesi ambayo faili lake ni la tangu mwaka 2020. Kwenye kulizungumzia hili tumesema tunatoa wito kwa mahakama kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Hatukuiagiza mahakama wala hatukutoa wito kwa serikali kuifanya mahakama iwaachie huru waliokamatwa katika tukio hili au katika kadhia hii ya kesi namba 63 ambayo tayari imeshafikishwa mahakamani. Tulichokisema, wale ambao wanashikiliwa kwa sababu za kisiasa, hili neno linatakiwa lipigwe mstari, kwa sababu za kisiasa, ikiwemo Lindi, Liwale na hata wale waliokamatwa kwa sababu ya kongamano, la Mwanza, hizi ni sababu za kisiasa. Kwa sababu hizi basi busara itumike kuhakikisha kwamba hawa wanaachiwa. Kuhusu watu wanaoshikiliwa kwa sababu yoyote nyingine, tunaomba vyombo vya kutoa haki kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Tulisisitiza katika mazungumzo yetu, Chama cha Wananchi CUF kinapenda kuona utawala wa kisheria ukitamalaki, kinapenda kuona haki ikitendeka, kinapenda kuona sheria ikifuata mkondo wake, na katika hili hatuangalii nani anayehusika.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.